Kitu cha msingi ni kuzitunza hizi gari ili ziweze kutumika kwa muda mrefu, kwani kwa unyonge wetu hili ni jambo kubwa, na sisi tumejinyima kufanya mambo yetu binafsi, ikiwa ni kulipa wema kwa wema waliotufanyia wapiga kura wetu. Tunachoomba ni kuendelea kutupa mashirikiano, nasi tutatumia nafasi walizotuaminia kulilia maslahi yao na imani kubwa, kwani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni sikivu kwa wananchi wake. Kauli za faraja na matumaini zimetolewa na Salum Musa, mbunge wa Gando, na Mariam Thani, mwakilishi wa jimbo hilo huko Kaskazini Pemba, wakati wakikabidhi gari mbili za kuwahudumia wananchi wa jimbo hilo.
Hichi kidogo Mwenyezi Mungu alichoturuzuku mimi na mwakilishi wangu kuwapatia gari hizi mbili za kuhudumia wagonjwa ndani ya jimbo letu. Gari moja itahudumia katika upande wa jimbo chini, gari moja itahudumia upande wa jimbo juu, kusudi ya kuweza kutoa huduma pande zote mbili. Gari hizi zitahudumiwa mafuta bure na mwakilishi na mbunge katika kupeleka maiti na wagonjwa. Wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kuweka mafuta, sisi tutahudumia hilo jambo. Na hazitatumika na wanachama wenzetu tu wa Chama cha Mapinduzi, watatumia wananchi wote, ni ruhusa. Pale wanapohitaji ni gharama yao ni vocha ya kupiga simu tu kwamba tunahitaji gari.
Kupitia kwa wananchi, mimi niwaombe sana wananchi wa jimbo la Gando waendelee kushirikiana na sisi wabunge pamoja na mimi mwakilishi ili kuleta maendeleo ndani ya jimbo la Gando. Waepukane na zile kasumba ambazo zipo kwa muda mrefu na waone kwamba mwakilishi yupo. Kwa hiyo naamini kwa hili litatusaidia na sisi kutekeleza majukumu yetu mengine, na tutaishauri zaidi serikali kwa ajili ya changamoto nyingine ambazo zimo ndani ya jimbo la Gando.
Shaka Hamdu Shaka akawataka wananchi wa jimbo la Gando kutia pamba masikio kwa wanaofanya figisu figisu kwa viongozi wa Gando na Chama cha Mapinduzi.
Wapeni nafasi ya kuwahudumia wanagando. Yoyote anayekwamisha kwa namna moja ama nyingine kazi nzuri inayofanywa na wabunge, kazi nzuri inayofanywa na mwakilishi, kazi nzuri inayofanywa na madiwani, kazi tulionayo ni moja tu, kujenga Gando.
Wananchi wa umri tofauti wameelezea wanavyoridhika na wanavyotumikiwa na viongozi hao.
Kafanya kazi vizuri katika jimbo la Gando na kwa kweli kazi yake inaonyesha dalili nzuri sana.
Amefanya mambo mengi mengi tu, kila mtu anajua, haangalii mdogo, haangalii mkubwa, haangalii mtu mzima.
Hachagui kwenye kufanya kazi zake, aliyekuwa CCM, aliyekuwa chama cha upinzani na wale ambao hawana vyama pia anawasupport. Kwa hiyo mimi ninachomuomba Salum Musa, nafikiri atakuwa ananisikia kupitia media hii, kwamba aendelee kushika kasi, vijana tuko naye na tunamwahidi 2025 kama kawaida anaendelea na hakuna ambaye atamuondoa baada, yani hakuna atamuondoa mpaka achoke yeye mwenyewe.
Hafla hiyo ya ukabidhiwaji wa gari hizo mpya zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60 za Kitanzania ilikamilisha ziara ya mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na mwenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka, ambapo pamoja na shughuli za maendeleo ilijumuishwa na kuzuru makaburi ya marehemu Dr. Omar Ali Juma na Maalim Seif Sharif Hamad kwa kukumbuka uongozi wao uliotukuka katika taifa, ikipata baraka za mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba.
Niseme tu kama hawa wametekeleza. Sasa nataka nimwambie mwenzangu ndugu Shaka kwamba mbunge wa jimbo la Gando na mwakilishi wa jimbo la Gando wanaendelea vizuri katika kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Leo asubuhi tulipata fursa ya kwenda kuzuru na kuomba dua kwenye kaburi la aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Omar Ali Juma pale Wawi, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Wakati tunakwenda kuzuru, sasa ni miaka 21 tokea Dr. Omar Ali Juma alipoitwa na Mwenyezi Mungu mbele ya haki na kutuacha sisi wengine tukiwa tunaendeleza harakati hizi. Maalim amefariki na yeye mwaka mmoja na miezi kadhaa sasa hivi, lakini ni miaka 30 tokea kuasisiwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa ndani ya nchi yetu. Wakati tunawakumbuka viongozi hawa nguli wa siasa ndani ya nchi yetu wakitokea katika visiwa hivi vya Pemba, dhamira ilikuwa ni moja tu, kukumbuka mchango wao, kukumbuka wema wao katika kuliunganisha taifa hili na katika kuhakikisha kwamba umoja na mshikamano unaendelea siku hadi siku. Maalim Seif Sharif Hamad na marehemu Dr. Omar Ali Juma, huwezi kuzungumzia mabadiliko ya kisiasa ndani ya nchi hii ndani ya kipindi cha miaka 30 bila ya kuwataja wao na kuthamini mchango wao ndani ya nchi hii.